254.
Wakulima kutoka maeneo tofauti tofauti nchini wamekuwa na mshangao, na hii ni baada ya kununua mbolea ghushi, na hali hii ikiwaacha wakikadiria hasara baada ya kununua mbolea ya ruzuku inayosambazwa na serikali kwa bei nafuu. Katika baadhi ya mifuko iliyosambazwa kwenye mabohari ya Halmashauri ya Kitaifa ya Mazao na Nafaka, imebaini mbolea hiyo feki imechanganywa na mawe na kinyesi cha mbuzi au ng'ombe, baada ya mbolea hiyo kugundulika katika eneo la Mugambashora, wadi ya Murinduko, kaunti ya Kirinyaga. Sasa wakulima wanaomba fidia baada ya kisa hicho kujiri, kwani mojawapo ya ahadi za serikali ni kuhakikisha wakulima wanapata mbolea bei nafuu na iliyoafikia viwango hitajika vya kutumika. Utengenezaji wa mbolea nchini umesitishwa kwa muda hadi pale serikali itakapomgundua muhusika wa kadamnasi hii na kuchukuliwa hatua kulingana na sheria. Nikiripotia Kaka Ken 254 nikiwa Kiharu, kaunti ya Murang'a, langu jina niite Kaka Ken. Maasalam.